Wanajua utakapopata kazi kwenye kile kitengo hautakuwa wa kawaida, utasaidia watu 10, watu 20. Hizo roho zinajua, kwa sababu zinajua zinaukamata namna hii. Hem, jaribu, umeona umeenda nao enda. Hivi ndivyo mnavyoenda katika maisha. Yaani unajua kabisa kwenye hii biashara kuna kitu. Mbona sielewi? Ukijaribu kwenda maisha yako unayakuta yako hivyo. Yaani hauko huru. Na saa nyingine unaweza kukuta umepigwa roba ya mbao miezi miwili, miaka, uko hapo hapo tu. Hizo roho kwa sababu zinajua there is a prophetic word. Utanunua gari, utajenga, utamjengea mama, utamjengea baba. Neno la kinabii lilitolewa juu ya wana wa Israeli. Tunatoka kutoka katika nchi ya utumwa waende mahali palipojaa maziwa na nini? Hata mwezi usinge, lakini kagharimu miaka mingapi?
40.
Unapopitia hali hii ya kucheleweshwa, kuna vitu vingi vinaharibika. Kuna watu wengi wanakufa. Wana wa Israeli walipokuwa wakitoka, sababu ya kuchelewa, wengi walifia nini? You see, unapopitia hii roho ya kucheleweshwa, kuna hatima nyingi zinakufa. Saa nyingine uko hapa unatarajia upate kazi, tayari unao watoto wawili, watatu, wanne, lakini kazi hakuna. Uwe na uhakika hatima za wale watoto zinakufa kwa sababu wewe umefanyaje? Umecheleweshwa. Sio kwamba huna potential ya kuweza kufika kule ambako unatakiwa kufika. Unazo nguvu na unao maarifa, unaweza ukapiga hatua moja tu na hatua nyingine ukafika kule ambako unatakiwa ufike, lakini kwa sababu ya hizi roho, angalia sana, kuna watu wanalia nyuma yako, hawana mwelekeo kwa sababu yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya kucheleweshwa. Roho ya kucheleweshwa inapokuwa juu ya mtu, vitu vingi vinakufa. Hatima yako, ndoto zako zote zinakufa, matarajio yako yote yanakuwa is nothing, kama hakuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ya kucheleweshwa. Hata matumaini yako, hata ile hali na motisha na msukumo wa ndani unakufa. Kuna roho ya unabii juu yako. Shetani anakuinda asubuhi, jioni, ukikatiza pale sokoni na kuangalia tu kwa mbali, unaenda kwa nani ili akuzuie, kwa sababu anataka kuhamishe wengi katika maisha yako. Lakini shetani anatumia hiyo roho ya kukuchelewesha ili hata usipate namna ya kumlipia mama yako kodi, ili usipate namna ya kumlipia mtoto wako kodi, kwa sababu yuko shule anasoma hostel. So na unaposhindwa kufanya hivyo, uone hakika hatima ya yule mtoto inasambaratika. Saa nyingine wamepotea wengi kutoka kwenye njia sahihi kwenda kwenye njia zingine. Kwa nini? Kwa sababu watu waliowabeba nyuma walicheleweshwa. Inawezekana huko hapa na mhubiri mtu ambaye yuko hapa ambaye uliweka matarajio yako mengi, uliweka matarajio uwe na nyumba mpaka sasa umeolewa mpaka sasa, lakini vitu vimeonekana kama haviendi, vimeonekana kama vinagiza, vinaonekana kama havisogei. Ni kwa sababu hii roho ya kuchelewesha, roho ya mipaka imeshika miguu yako, imeshika mikono yako. Umefikia stage mpaka unakata tamaa, ile motisha na hali moyo, badala ya kusogea mbele na kujua kwamba liko tumaini ya kwamba mti ukikatwa utaota tena. Tumaini lako limeisha. Makusudio yako, matamanio yako, kesho yako huioni tena. Unachoona ni giza. Ulitamani yule kaka ambaye mliingia naye, mlizungumza naye, ulitamani yule baba, ulitamani yule mama ambaye uliongea naye miaka ile, miaka ile, ukatarajia utamuoa, lakini mwisho wa siku vitu vikaingiliana, vitu vikaharibika, vikarudi nyuma. Umepoteza tumaini, wala hujui kwa nini. Ni kwa sababu roho ya kucheleweshwa ilikamata miguu yako, ilikamata mikono yako, ikakamata na ufahamu. Mwisho wa siku endelea kubakia chini. But today I prophesy.
Prophesy.
Nimekuja nikiwa na manto ya kunyanyua watu.
Amen.
Asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Nasema hiyo roho inakuacha.
Amen.
Nasema inakuacha katika jina la Yesu.
Amen.